Okay. Mambo vipi? Sasa nataka nikupe trick moja ambayo inaweza kukusaidia pale unapokuwa una rekodi ikupe best result quality kwa 100% ya vocal yako bila doubt, okay? So unapokuwa una rekodi, watu wengi sana mnakuwa mnakosea pale kwenye first stage ya recording, that's why kwenye upande mzima wa mixing mnakuwa mnafeli sana. So nini cha kufanya? Unatakiwa unapokuwa una rekodi, tuseme let's say this is your song and you're gonna start to record. So you see everything was bright, kila kitu iko cheupe, and then unaporekodi katika headphone lazima usikie kitu kama hiki hapa. Okay, hiyo ni sound ile katika headphone. Sasa nini cha kufanya ili uweze kupata best result pale unapokuwa una rekodi, sawa? Pale unapokuwa una rekodi, njoo hapa katika beat yako. Beat yako si ndio hii hapa, sawa eh? Sasa hivi ni usiku, siwezi kufungua sauti kubwa sana. You see? You see? So this is your beat. Fungua EQ yoyote ile kwenye beat yako, iwe kwenye Studio One, whatever, popote pale ambako unatumia is okay. Okay. Fungua EQ yoyote ile. Baada ya hapo, ngoja. Njoo kwenye upande wa high, kata high. High cut. You see? Umesikia hiyo eh? Asa rekodi kwenye headphone pakiwa umekata zile high, kwa sababu headphone mic zina mtindo wa kudaka sauti za headphone msanii anapokuwa na rekodi. Kwa hiyo ukikata hizi, hata kama zikiingia, maana yake utapokuja kufanya EQ ya vocal yako, still vocal ita sound good kwa sababu haijabeba zile frequency za high, na and still wewe kwenye mixing unakuja tena kuweka high zingine, maana yake upati kile unachokuwa unakitaka. So make sure unakata hizi, unarekodi mziki ukiwa unalia hivi. So na ukitoa, ukiwasha, so msanii anatakiwa asikie hivyo. Kwa hiyo kwa sababu siku zote vocal lazima isikike kuliko beat. Vocal lazima ichomoze. Sasa vocal itachomoza vipi kama hauzingatii step kama hizi hapa? Kwa hiyo muhimu sana kuzingatia ili vocal yako iweze kuchomoza vizuri. Kwa weka EQ, kata high, rekodi, akishamaliza unafungua yako unasikiliza zimekaaje. Akirekodi kata high, kwa sababu hiyo itasababisha vocal iweze kuchukua frequency ambazo hazina mpango, sio necessary, kwa hiyo zikafanya vocal yako ishindwe kusikika katika vile viwango vya juu. Okay, that's it. Mimi ni Talent. Kama huja subscribe, poa, nashukuru. See you at the next video.